Prophecy is the powerful word from God. It is a voice of God through his servant, a prophet. In the book of Deuteronomy, chapter 18 and verse 22, the Bible says, "When the prophet speaketh in the name of the Lord, if the thing follow not, nor came to pass, that is the thing which the Lord hath not spoken. But the prophet hath spoken it presumptuously. Thou shalt not be afraid of him." In the 2 Peter chapter 1, verse 21, the Bible says, "For the prophecy came not in old time by the will of man, but the holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost." The God of Prophet Nicolaus Suguye have been demonstrating himself in the WRM Church after the fulfillment of the prophecy, which was given out in the 1st of January 2018. In the crossover night service of 2017 to 2018, Prophet Nicolaus Suguye said that he sees a president of the United Republic of Tanzania, Honorable John Joseph Magufuli, signing a check in the State House. He said that he saw President Magufuli giving out a check to citizens, which carries a huge amount of money. And these were his words.
Biblia inasema, mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini manabii zake mtafanikiwa.
The Bible says, believe in the Lord and you'll be Believe in his prophets and you'll prosper.
Sikia, nilikuwa namuona rais wetu amekaa mezani Ikulu, alafu anasaini cheki za fedha nyingi sana zinakwenda kwa wananchi.
I saw a president signing a check for money.
Rasoka bahadasa. Sema amen kwa sauti yako.
Say amen.
Nilimwona rais amekaa kwenye kiti Ikulu, alafu naona anasaini cheki ya fedha nyingi, alafu anaziachia zinakwenda kwa wananchi. Nikasema, Mungu, hii nini hii? Mungu akaniambia kwamba ni kwa sababu nimemwagiza afanye. Nimemwagiza afanye. Sema amen. Ninakwambia ni mwaka wako wa utukufu.
It is your year of glory.
Yes, sema amen.
Say amen.
The prophecy came to pass at the 3rd of January 2018, where President Magufuli promised to give out 200 billions to citizens of Tanzania, which was exactly as the prophet of God said.
Kwa sababu sasa hivi uchumi unaenda vizuri sana, na bahati nzuri tuna pesa nyingi tunazo. Nimepanga kwa mfano, leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 3. Angalau kuanzia mwezi ujao, kwa yale madeni ya ndani, wapo watu waliokuwa wanadai, wapo masupplier wamesupply vyakula kwenye mavyuo, kwenye mashule, wapo macontractor wamefanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, wako wafanyakazi ambao wana madeni yao kama walimu na kadhalika. Yale madeni yote yatakayokuwa yamehakikiwa, ili mradi yasiwe madeni hewa, mwezi unaokuja nitatoa bilioni 200 ili zitawanywe kule, ziende zikalipe haya madeni ya wananchi. Bilioni 200. Ningeweza kutoa hata kesho, hata kesho kutwa, lakini nimeona tuhakiki kwanza haya madeni. Ile process ya kuhakiki yote ikishamalizika, wakimaliza mapema hili swala la kuhakiki mapema, ninaruhusu, nafikiri utakuwepo wewe, utoe hizo bilioni 200 ziende kwa wananchi, na nina uhakika zile zitawasaidia wananchi ambao walikuwa waaminifu, waliokuwa masupplier kule, zitahakikisha watu wenye madeni ambayo ni ya ukweli, sio madeni ya forgery, kupata input ya fedha ambazo zitawasaidia kufanya biashara, kwa sababu bilioni 200 si kitu kidogo kuzitoa kwa mpigo. Lakini ulisimamie hilo ili uhakikishe mtashirikiana na Wizara ya Fedha ili kusudi kwa wale wanaoidai serikali, na najua Inawezekana hata zisiishe zote, lakini tutaangalia wale wote walio na madeni yao wanadai serikali, wa supply vyakula kwenye mavyuo, walifanya nini, walifanya kazi yao, lakini wale wa ndani, sio wa nje. Kama ni kandarasi, kandarasi wa ndani. Kama ni supplier, supplier wa ndani. Kama ni mfanyakazi, mfanyakazi wa ndani. Na hii nafikiri gavana mtakubaliana mimi kwamba ni njia mojawapo ya kuboost uchumi, kwa sababu bilioni 200 hizi zitasambaa kwa wananchi, na nafikiri hilo mtalisimamia vizuri.
Take note on the prophet's word.
Prosper.
Sikia, nilikuwa namuona rais wetu amekaa mezani Ikulu, alafu anasaini cheki za fedha nyingi sana zinakwenda kwa wananchi.
I saw our president signing a check for money.
Rasoka bahadasa. Sema amen kwa sauti yako.
Say amen.
Nilimwona rais amekaa kwenye kiti Ikulu, alafu naona anasaini cheki ya fedha nyingi, alafu anaziachia zinakwenda kwa wananchi. Nikasema, Mungu, hii nini hii? Mungu akaniambia kwamba ni kwa sababu nimemwagiza afanye. Nimemwagiza afanye. Sema amen. Ninakwambia ni mwaka wako wa utukufu.
It is your year of glory.
Yes, sema amen.
Say amen.
Take note on the president's words.
Lakini nimeona tuhakiki kwanza haya madeni. Ile process ya kuhakiki yote ikishamalizika, wakimaliza mapema hili swala la kuhakiki mapema, ninaruhusu, nafikiri utakuwepo wewe, utoe hizo bilioni 200 ziende kwa wananchi, na nina uhakika zile zitawasaidia wananchi ambao walikuwa waaminifu, waliokuwa masupplier kule, zitahakikisha watu wenye madeni ambayo ni ya ukweli, sio madeni ya forgery, kupata input ya fedha ambazo zitawasaidia kufanya biashara, kwa sababu bilioni 200 si kitu kidogo kuzitoa kwa mpigo. Lakini ulisimamie hilo ili uhakikishe mtashirikiana na Wizara ya Fedha ili kusudi kwa wale wanaoidai serikali, na najua inawezekana hata zisiishe zote, lakini tutaangalia wale wote walio na madeni yao wanadai serikali, wa supply vyakula kwenye mavyuo, walifanya nini, walifanya kazi yao, lakini wale wa ndani, sio wa nje. Kama ni kandarasi, kandarasi wa ndani. Kama ni supplier, supplier wa ndani. Kama ni mfanyakazi, mfanyakazi wa ndani. Na hii nafikiri gavana mtakubaliana mimi kwamba ni njia mojawapo ya kuboost uchumi, kwa sababu bilioni 200 hizi zitasambaa kwa wananchi, na nafikiri hilo mtalisimamia vizuri.
Surely, this is the God of Prophet Nicolaus Suguye, the wonderful God, marvelous God, the God of impossibilities, the God who have never and he will never fail.